Tunamjua leo Imam Abi Hanifa sahibu al-madhhab An-Nu'man bin Thabit rahimahullahu rahmatal abrar, katika mashekhe na katika maimamu alikuwa na jirani yake anamkera. Ukisoma katika Manaqib Al-Manhaj Sawi, alikuwa na jirani yake anamkera kama nini, na huyu jirani yake alikuwa mlevi, jirani yake alikuwa katika mafasik, anasema maneno machafu, anaenda analewa, alafu akitoka huko kulewa anakuja kusudi pale pale kwa Imam Abi Hanifa, anasema maneno yake ya ufedhuli au baradhuli. Katika abiati zake alikuwa anasema adhauni adhauni wa ayafatan adhauni liyaumi karihatin wa sadadi thagrin. Anasema maneno pale nje kwa Imam Abi Hanifa, lakini anajua wakati ule huyu imam ni mwanachuoni na ni shekhe. Anasema adhauni adhauni, wameniacha wameniacha wamenipoteza. Kijana gani mimi wamenipoteza? Ayafatan adhauni liyaumi karihatin wa sadadi thaghar, kwa siku ambayo kwamba ilikuwa na shida na sehemu iliyokuwa na matatizo na majonzi, mbona wameniacha? Wakati huo akashapiga mvinyo, kalewa, yuko barabara. Anayesema maneno haya mbele ya Imam Abi Hanifa. Abi Hanifa alikuwa wala alikuwa hamfanyi jambo lolote, alikuwa anachunga haki ya ujirani, tabia mzuri. Ikaenda ikaenda hivyo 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 hivyo, siku ya siku yule jirani kafanya ufudhuli wake, uhuni wake, akachukuliwa akakamatwa, akatiwa ndani, akatiwa jela. Alipotiwa jela, siku ya kwanza imam hamsikii yule jirani, siku ya pili, siku ya tatu, kuna nini, mbona jirani yangu simsikii? Lakini anamfanyia maovu. Ikabidi akaenda akauliza, akaambiwa huyu jirani yako yupo ndani, kakamatwa, yupo jela. Akatoka Imam Abi Hanifa pamoja na kukerwa kwake, pamoja na maovu ya yule mtu, hana wema anaofanya, sikwambii mengine, hana swala, hana nini, mlevi katu kabisa. Akaingia mpaka ndani mule. Imam Abi Hanifa shekhe wakati ule, na ni mcha Mungu, mcha Mungu atajulikana, wala hajifichi, wala hakuna haja ya kujitangaza mimi mcha Mungu. Mcha Mungu kama mcha Mungu utajulikana tu basi. Akaingia ndani, alipoingia ndani mule jela, wakashangaa wale watu ndani, imamu amekuja kufanya nini huko? Hakimul Adham, kiongozi wa wakati ule, akapewa mawasiliano, akaja jela. Alipokuja akamkuta imam, kuna nini imam? Sema nimekuja ndio, kuna jirani yangu nimesikia amekamatwa. Ala, yupi? Tumuone yuko wapi? Kuja kuleta na mlevi yule cha pombe. Imamu akasemaje? Akasema ndio jirani, ndio jirani yangu. Yule Hakim al-Adham akasema kama wewe ndio umekuja jela kwa sababu ya huyu jirani mwenyewe huyu, basi mimi natoa ofa kwa wote waliokuwa jela, tokeni jela. Wote wakatolewa jela sero kwa sababu ya Imamu Abi Hanifa. Lengo tabia mzuri. Na sio hivyo, kuna baadhi ya watu walisilimu kwenye manaqib, na katika waliosilimu yule yule jirani aliyokuwa anamkera tena, fahasuna islamu, na uislamu wake ukanyoka ukawa mzuri. Yote yametokana na tabia mzuri. Lakini leo wapi? Shatat, mbali haihata. Leo jirani huyo huyo, we leo ndio unasikia maneno yake, unaichukua unaenda kuyatoa mbele. Jirani tumeambiwa ukae naye vizuri, tabia mzuri kwa wapi? Yaani leo imekuwa ndio ada mimma taumu bihi albalwa, katika mabalaa na majanga. Leo mtu anasikiliza kwa jirani, kuna nini leo kwa jirani? Jirani ana tabia kadha kadha kadha, mwizi, mlevi, mzinzi, ndio anaenda kuchukua maneno ya kwanza ya jirani. Kama mbea mdaku, basi ya wengine atayaacha, ataanza ya jirani wake. Jirani yangu mimi yupo kadha, yuko kadha, yuko kadha, yuko kadha, yuko kadha. Tabia mbaya. Jirani tumeambiwa tuishi naye vizuri. Tabia mzuri. Tabia mzuri kwa muda mwingine, kwa namna nyingine, kwa fasiri nyingine, unaweza ukasema amili nasa kama turidu an yuamiluka. Hii nayo pia ni tabia mzuri. Ishi na watu kama wewe unavyotaka watu waishi na wewe vizuri.